Malengo ya serikali ni kuhakikisha kwamba kaya maskini zinawezeshwa na zinakwenda kusimama zenyewe. Na katika awamu ya pili tulikava zaidi ya kaya 1,300,000, na katika hizo kaya 400,000 zimeweza kuhitimu na sasa wameweza kusimama wenyewe na wanaendesha maisha yao vizuri. Nataka niwaambie kwamba mpango wa TASAF umeleta matokeo chanya katika jamii. Jamii nyingi ambazo, kaya nyingi ambazo zilikuwa katika umaskini uliokithiri, sasa wamekwenda kusimama wenyewe na wanaendesha maisha yao. Kwa hiyo kama serikali inaendelea kuwekeza kuhakikisha kwamba kaya maskini wanaendelea kuonwa, lakini wanaendelea kuwezeshwa. Na TASAF haijaishia hapo, pia imeenda kwenye miradi ya kijamii, miradi ambayo jamii husika inaibua au inapendekeza, lakini TASAF kupitia utaratibu wake imekwenda kuwezesha. Tunaye miradi ya elimu, miradi ya afya, lakini hata miundombinu. Maeneo mengi tumeona namna ambavyo TASAF imekwenda kuwezesha wanajamii wamenufaika kupitia huu mfuko wa TASAF, na sasa wanazalisha, wanajiimarisha zaidi kiuchumi. Wako wamama wanafanya biashara hata ya mboga mboga, wengine wanafanya ufugaji, lakini yako maeneo ambayo huduma za kielimu zilikuwa ziko nyuma, TASAF zimewekeza na kujenga miundombinu mizuri ya madarasa, na sasa watoto wanapata nafasi ya kusoma, lakini wamewajengea mabweni. Kwa hiyo yako miradi mingi kwa maeneo mbalimbali ambayo TASAF imeendelea kuwezesha. Kama serikali chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan, maelekezo yake tumeendelea kuyasimamia kuhakikisha kwamba TASAF inazidi kuwa imara na inazidi kuwa imara kuhakikisha kwamba tunakwenda kupunguza sana kwa kiwango kikubwa kaya maskini ili kuwainua kiuchumi wananchi wetu.